Sura ya 17 mstari wa 19 hadi ule wa kumi na linapatikana kitabu cha Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 15. Somo letu la kwanza linapatikana kitabu cha Kumbukumbu la Sheria au la Torati sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 15.
Somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Kumbukumbu la Sheria sura ya 5 mstari wa 12 hadi 15. Kichwa cha somo anasema amri kumi. Adhimisha siku ya Sabato na kuiweka wakfu, kama mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako nilivyokuamuru. Siku sitafanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni siku ya Sabato ambayo imetengwa kwa ajili yangu. Siku hiyo wewe usifanye kazi yoyote, wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako wa kiume na wa kike wapate kupumzika vile vile kama wewe. Usisahau kwamba wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, nami Mwenyezi Mungu Mungu wako nikakutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Ndiyo maana mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako nimekuamuru kuiadhimisha siku ya Sabato. Na hili ndilo neno la Mungu.
Inapatikana kitabu cha nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 19 hadi ule wa 10 na wa 27
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tusikie somo letu la pili linalotoka kitabu cha nabii Yeremia sura ya 17 kuanzia mstari wa 19 hadi 27. Kichwa cha somo kinasema kuadhimisha Sabato. Mstari wa 19. Mwenyezi Mungu aliniambia hivi, nenda ukasimame penye lango la watu Yerusalemu useme, sikieni neno la Mwenyezi Mungu, enyi wafalme wa Yuda, nanyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, ambao huingia kwa kupitia malango haya. Waambie kwamba mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, kwa usalama wa maisha yenu muwe na hadhari, msije mkabeba mzigo siku ya Sabato au kuingiza mizigo mjini kupitia malango ya Yerusalemu. Msibebe mzigo kutoka majumbani mwenu siku ya Sabato wala kufanya kazi. Iadhimisheni siku ya Sabato kama siku takatifu, kama nilivyowaamuru wazee wenu. Lakini wazee wenu hawakunisikiliza wala kujali, bali walivifanya vichwa vyao kuwa vigumu, wakakataa kusikia na kufuata maagizo yangu. Lakini mkinisikiliza mimi Mwenyezi Mungu, mkaacha kuingiza mzigo wowote kupitia malango ya mji huu siku ya Sabato, wala kufanya kazi siku hiyo, basi wafalme na wana wa wafalme wanamfuata Mfalme Daudi katika utawala, pamoja na watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, wataingia kwa kupitia malango ya mji huu wakiwa wamepanda farasi na magari ya farasi, nao mji huu utakuwa na watu daima. Watu watakuja kutoka miji ya Yuda na maeneo ya kando kando ya Yerusalemu, kutoka nchi ya Benyamini, kutoka Shefela, wakileta sadaka za kuteketezwa na dhabihu, sadaka za nafaka na ubani wa harufu nzuri, pamoja na matoleo ya shukurani. Vyote hivyo watavileta katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini msiponisikiliza na kuiadhimisha siku ya Sabato kama siku takatifu, msipoacha kubeba mizigo na kuingia nayo kupitia malango ya Yerusalemu siku ya Sabato, basi nitawasha moto katika malango yake na kuteketeza majumba yote ya fahari ya Yerusalemu, nao hautazimwa kamwe. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Hadi ule wa 19. Somo letu la tatu linapatikana kitabu cha Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 19. Luka.
Mstari wa 16 hadi wa 19. Kichwa cha maneno kinasema Yesu anakataliwa huko Nazareti. Mstari wa 16. Basi Yesu alikwenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome maandiko matakatifu kwa sauti. Akapokea kitabu cha nabii Isaya, akakifungua na akakikuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwani ameniweka wakfu niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie mateka uhuru wao, na vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na kutangaza mwaka wa neema ya Bwana. Baada ya kusoma,